Unajua huyu jamaa ni muhimu katika jamii, huyu jamaa ana pesa, huyu jamaa ana mambo muhimu. Ndio unakuta bodyguard yuko makini, ule muda wa kucheza hana, lakini bodyguard hayuko makini kwenye kazi yake, yuko makini kwenye kucheza. Kuna kulindwa pale, ndio yale makiki yanatengenezwa, ma tension yanatengenezwa, nakwambia hayo. Kwa hiyo bodyguard yetu yule bodyguard ni mcheza show tu.
Ostaz Juma, ni mtu ambaye uko na experience. Nataka tuambie tukimalizia maneno machache ama advice ambayo unataka kuambia Wakenya na pia Watanzania.
Kuhusu mziki, katika mziki mimi nahusia sana, nawahusia sana. Mziki ni mahala pa kufundisha jamii. Jamii zimeharibika. Kama hapa Kenya kuna machokola wengi wanavuta yale manini nini maguluu, sijui wanavuta maguluu, wanachukua makopo wanaweka ile gundi zile wanavuta.
Sana sana. Maglu.
Kuna watoto ambao hawana adabu kabisa. Ni katika mziki wanasikiliza watu wote. Kuna watu ambao hawana uwezo wa kuwaelimisha watoto wao kimaadili, hajui nimfundishe vipi. Sasa yule mama au baba ambaye hajui kuelimisha mwanae, watu wote hao wanasikiliza mziki. Anaweza akajifunza kupitia mziki wako, akamwelimisha mwanae, akamwelimisha dada yake na rafiki na watu wengine. Sasa jamani, wasanii wa Tanzania, imbeni nyimbo za maana, kusudi katika nyimbo hizo watu wachukue elimu, wafundishe jamii, wizi upungue, umalaya upungue, watoto wanaokuwa ni majasiri kuwatukana wazazi wao, waheshimu serikali, vitu kama hivyo. Lakini wewe unaimba chitaki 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 chitaki, nini tutajifunza nini katika nyimbo? Ni unasema ni msanii mkubwa. Alafu na nyinyi wa Kenya naye jinsi mlivyo, mliniudhi sana. Mkamchukua msanii yule mkamleta hapa Kenya. Mwisho wa siku akaenda pale Kasarani, kaonana na mzee baba, kapiga naye picha, akampa mkono. Mnampa faili mfano wa baba sasa hivi ana gundu sasa hivi. Kupiga picha na yule mtu unampoteza, unampoteza. Usithubutu kupiga naye picha. Mimi nawaambieni, nawapeni siri. Picha na yule
Unaenda.
unaenda. Wewe unafikiri mfano mzuri umeona kwa baba.
Baba kwa nyumbani.
Somona ameenda wapi? Ametoka Kasarani akaenda wapi? Baada ya kupiga picha. Yaani baba baada ya kupiga picha katoka Kasarani kana nyumbani. Ndio hiyo. Dynamo. Kiboko baba. Si hatari sana. Dynamo ni kiboko. Anajua kuwanyorosha.